NHIF Richard Kerich na wengine wanne wameondolewa kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 117 iliyokuwa ikiwakabili. Kerich na wengine wanne wamekuwa wakiandamwa na kosa la kulipa fedha hizo kwa kituo cha matibabu cha Meridian Medical Center Limited mwaka wa 2011 na kufuatia kukosa kulipa pesa hizo kwa njia ambayo ni tatanishi kumeathiri kesi hiyo, lakini sasa wako huru.
The accused persons.
Kwa mujibu wa hakimu Eunice Nyutu, upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi finyu kupitia mawasilisho mbele ya mahakama katika kesi ya kuthibitisha kuwa ni kweli fedha hizo zililipwa kituo cha matibabu cha Meridian Medical Center Limited, akisisitiza kuwa iliyokuwa bodi ya NHIF wakati huo ilifuata mipangilio kabambe katika mchakato wa kuitunuku hospitali hiyo zabuni hiyo ya mamilioni ya pesa, na kuwa hakukuwa na njama fiche kati ya mkurugenzi wa wakati huo Richard Kerich na uongozi wa kituo hicho cha utabibu za kuitapeli bima ya kitaifa fedha hizo.
The accused persons conspired together with intent to defraud the National Hospital Insurance Fund of Kenya shillings 116,930, 116,935,500 by entering into a contract under which Meridian Medical Care Medical Center Limited were to provide medical services under the Civil Service and Discipline Services Medical Scheme, while knowing that the said Meridian Medical Center Limited had no capacity to provide such services. That I find that the prosecution has failed to prove its case beyond reasonable doubt against the accused persons on all the counts that they have been charged with, and I acquit them forthwith.
Hakimu Nyutu aliamuru kuwa kati ya mashahidi 39 waliofika kutoa ushahidi mbele ya mahakama wakiwakilisha upande wa mashtaka, na kwamba hakuna hata mmoja aliyemhusisha afisa mtendaji mkuu na washtakiwa wengine wanne na kosa la kuifidhuli hadi shilingi milioni 43 kama ilivyodaiwa na mlalamishi.
The accused persons being directors of Meridian Medical Center Limited and a limited liability company, respectively, obtained Kenya shillings 43,498,125 from the National Hospital Insurance Fund by falsely pretending that the said Meridian Medical Center Limited had capacity to provide medical services to civil servants and members of the disciplined forces throughout the country.
Nyutu aliongeza kuwa utaratibu kabambe ulifuatwa katika kutoa zabuni hiyo kwa kituo hicho cha hospitali ambacho kilikuwa miongoni mwa vituo vya afya vilivyopaswa kutunukiwa zabuni hiyo.
Are Richard Langat Kerich, Marwa Fadhili Chacha, David Kipruto Chingi, Peter Ngunjiri Wambugu, Ndiba Warioko, and Meridian Medical Center.
Meridian Medical Center Limited, kituo kilichokuwa na vituo vya afya Buruburu, Nation Center katika jumba la Mall na Kawangware, kilitakiwa kuwapa watumishi wa serikali na vikosi vya kiusalama huduma za afya. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Tukisonga mbele, polisi kaunti ya Isiolo wamemfikisha mahakamani.